Ukimwona mwenzako anatumia, anavuta kidney, utamshauri kitu gani?
Yeah. Nitamshauri aje kwa sababu ni kitu ambacho kina athari kwa afya zetu na
Kabisa, yani hata serikali inakataza yani.
hakika kidney.
Ha? Yeah. Yep, mtazamaji wa Zinjibartv, bado tupo katika maswali yetu ya kawaida. Vipi?
Hapana kusema kweli.
Si ushaniambia.
No, haivu.
Showboy OJ, mtazamaji wa Zinjibartv. Siku hii ya leo nipo skuli ya High View hapa Chukwani, ama tunasema Mbweni. Tutaenda kuuliza maswali yetu, maswali kama kawaida. Tutadili na wanafunzi kutoka form 1 mpaka form 6 kuweza kujua uelewa wao, lakini pia mtazamaji unaweza kuelimika kupitia Elimika na Zinjibartv. Jina langu ni OJ, chini ya udhamini wa Mosal Trading Enterprises ambao ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Moko hapa Zanzibar. Lakini kiupande wa Pemba tukutane pale Kilimandege. Kiupande wa Unguja jengo la Sheikh Sabit Kombo. Sina la ziada, tuende basi. Nitajie sultani wa mwanzo. Anaitwa nani? Sultani wa mwisho.
Sultan Jamshid.
Nani?
Jamshid.
Maliza majina yote. Sultani wa mwisho kutawala Zanzibar.
Sultan Said Jamshid.
Bado, kwani watu wana majina mawili tu?
Limenitoka kidogo ile moja, limenitoka ile moja.
Au sio? Sema nimetisha.
Limetisha.
Unaitwa nani?
Ashwag.
Nitajie majina yako sita.
Majina sita. Ashwag Abdurazak Al.
Tuachane na hizo story. Kuna swali nataka nikuulize ila nasahau. Nipige kofi hebu nilikumbuke hilo swali. Nipige kofi.
Nikupigia
Yeah, nilikumbuke. Ongeza. Nitajie rais wa kwanza wa Zanzibar anaitwa nani?
Rais wa kwanza Julius Kambarage Nyerere.
Sema nimetisha.
Umetisha.
Unaitwa nani?
Hadija Ali Abubakar.
Shule gani?
Highview School of Zanzibar.
High View. Hebu nipe kirefu cha High View.
Yeah. Highview. Highview.
High View. Tuachane na hizo story. Hebu niambie AU kirefu chake.
African Union.
Maana yake?
African Union.
Maana yake kwa Kiswahili.
Umoja wa Afrika.
Una uhakika?
Umoja wa Afrika, ya.
Usiogope, angalia kamera.
Umoja wa Afrika.
Africa Union. Kwa Kiswahili inakuja maana yake nini? Umoja wa Afrika. Usiogope.
Aha.
Una uhakika?
Aha.
Bana we. Tuachane hizo story. Bana, nakupa sahani ya chips kuku. Najua utakula dakika 5. Chicken pox unakula dakika ngapi?
Chicken pox hailiwi.
Kwa nini?
Ni maradhi hayo.
Maradhi gani?
Ya tete.
Sema nimefika.
Nimetisha.
Mtazamaji wa Zinjibartv, kwa mara ya kwanza kabisa zawadi zangu zinaanza kunitoka. Unaitwa nani vile nikumbushe?
Hadija Alwi.
Darasa la ngapi?
Form 2.
Hello. How are you? Are you all right?
I'm good.
Everything is good? What's your name?
Awena.
What?
Awena.
Angalia kamera. What's your name?
Awena.
Really?
Yes.
What's your school name?
High View School.
Tuachane na Kiingereza sasa. Tuende katika Kiswahili. Naona unatetemeka sana. Nipe kirefu cha High View.
Mtume. High View School of Zanzibar.
High View School of Zanzibar. Uhakika yani. Darasa la ngapi nasoma?
Form 2B.
Hebu nitajie mtawala wa mwisho ama sultani wa mwisho kutawala Zanzibar. Anaitwa nani?
Sultan Said.
Anaitwa nani? Tuachane hizo story. Kuna swali nimelisahau, lakini nipige kofi ili nilikumbuke ile swali. Pige kofi nilikumbuke swali. Nipige kofi nilikumbuke. Ongeza sasa, ukiongeza upiga kidogo unakuwa. Piga kofi nilikumbuke. Sasa nisikilize sasa. Nikupa chips kuku utakula dakika 5. Chicken chips, I know. Chicken pox utakula dakika ngapi?
10.
Dakika 10. Sema nimetisha. Yep, mtazamaji wa Zinjibartv, kama kawaida nipo skuli, lakini taangalia kuweza kumuuliza. Unaitwa nani?
Fahad.
Ni kiongozi hapa, sio?
Sikia Ngozi.
Darasa la ngapi?
Form 2.
Hebu niambie, Tanzania ina nchi ngapi?
Yeah. Haina nchi.
Ina nini?
Na mikoa.
Ina kama mingapi?
Mikoa. Ah, sijui.
Kwa Tanzania haina nchi yani.
Haina.
Hebu kuwa na vibe yani, jibu kuwa na vibe.
Haina.
Haina nchi Tanzania?
Ah. Haina.
Uhakika?
Aha.
Yep, mtazamaji wa Zinjibar TV, swali langu la pili linachukuliwa kinamna hiyo. Nani vile jina?
Fahari.
Mtoa zawadi, naomba uletee zawadi moja safi sana. Leo siku nitakupatia mochungwa yenye vibe la kutosha, huku unaandika mzee, huku unapata mochungwa. Hebu kunywa nipate test kidogo. Chini ya udhamini wa Mosal Trading Enterprises. Kunywa faster faster yani. Kweli nitajua wewe uko sawa.
Ah, siwezi.
Eh? Umefunga?
Eh.
Zawadi yangu ya pili inachukuliwa na wanafunzi wa High View International School. Hebu niambie, unaitwa nani kwanza?
Zakia.
Shagia. Nani?
Zakia.
Zakia. Eh bana, ukimwona mwenzako anavuta kidney, utamshauri nini?
Da, kidney haivuti eti.
Inafanya nini?
Kidney figo sasa litavutwaje?
Ah?
Kidney figo sasa litavutwaje?
Hawezi kuvutwa.
Aha.
Nipige kofi nikumbuke swali.
Oh my God!
Hey, mzee, nimelikumbuka, nimekumbuka haya. Unaonekana ukitaka kupewa fursa ni ile unatumia ipasavyo. Eh? Sasa, hebu niambie sultani wa mwisho kutawala Zanzibar anaitwa nani?
Sultan Said.
Said nani?
Said bin Said.
Aha. Majina yako haya matatu. Au una majina sita?
Ah.
Nipe matatu. Alafu angalia kamera.
Sultan
Sultani
Barghash bin Said Said.
Barghash, aha. Bin Said. Tatizo umenipiga kofi. Da. Ndio maana nikakuchapa hilo swali. Mtazamaji wa Zinjibar TV, twende basi. Lile figo unaambia
Ah.
kidney inaitwa nini?
Figo.
Sio figo, ni firigisi.
Ah, Severgis.
Nini?
Figo.
Uhakika.
Ah.
Mtoa zawadi faster, nchompatie maji ya Mo. Eh bana, unatumia maji?
Ah.
Kweli?
Ah.
Na ndio maana una nguvu, umenitia kofi la maana hapa. Patie. Umesema nini hapa?
Thanks.
Unaitwa nani?
Hilmat.
Nani?
Hilmat.
Nitajie majina yako sita.
Hilmat Sahir Jusa Suleiman Omar Osman.
Nasikia sijafahamu bado. Majina sita nitajie. Binadamu si kawaida na kwa majina sita.
Hilmat Sahir Jusa Suleiman Omar Osman.
Jusa, Suleiman, nani, nani.
Omar Osman.
Bana we. Basi tuachane hizo story. Unajua nipige kofi ni kuna swali nataka nilikumbuke, lazima nipate kofi kidogo. Nipige kofi. Nipige kofi, kuna swali lazima nilikumbuke. Da. Sasa ukimwona mwenzako anavuta kidney utamshauri nini?
Anavuta.
Yes.
Anavuta kidney.
Anavuta. Inavutwa hiyo. Niangalie mimi.
Eh?
Inavutwa hiyo.
Kidney.
Inavutwa. Na ni magonjwa hatari sana ukiwa mtumiaji wa hiyo. Na serikali kila siku inapiga kelele.
Da.
Vipi mbona da?
Sijakuelewa.
Hiyo kidney unayoelewa wewe ndio hiyo hiyo ni inavutwa, watu wanafanya starehe wanavuta.
Anavuta kwa sababu gani? Ah. Asivute. Asivute.
Asivute. Sema nimetisha. Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama kawaida nilikuwa na student pale, lakini kipande mwingine tutaendelea swali letu. Unaitwa nani?
Mariam Nasor.
Mo Insurance inapatikana katika sayari ya ngapi?
Nini?
Mo Insurance inapatikana katika sayari ya ngapi? Wewe kweli nitajua kama kweli wewe unasoma geography.
Haipo katika sayari.
Ipo katika nini?
Katika nini?
Mochwari.
Katika monchwari.
Ah ah.
Katika monchwari.
Ah ah.
Katika nini?
Hospitali.
Hospitali. Sema nimetisha.
Nimetisha.
Wewe sikupi nafasi ya kofi wewe. Hatari. Hivi yai moja nachemsha kwa dakika 10. Mayai matatu nachemsha kwa dakika ngapi?
10. Kwa dakika 10.
Inaonekana genius kweli wewe. Sio sana.
Sio sana.
Yep, mtazamaji wa Zinjibar TV, leo nipo katika skuli Highview International School kama alivyokujuza hapo mwanzo, lakini kama kawaida tutauliza maswali. Tupo na wanafunzi tofauti hapa. Sana sana form 5. Darasa ngapi?
Form 6.
6.
Yes.
Unafahamu nini ukiambiwa school vision?
School vision.
Yes.
Yaani kama vile malengo waliojiwekea skuli ifikie.
Yaani
Malengo waliojiwekea skuli, yani ifikie malengo yake.
kufika malengo yake.
Ehe.
Mtajie sultani wa mwisho kutawala Zanzibar anaitwa nani? Sultani njoo. Sultani njoo. Njoo. Njoo msaidie. Wewe ndo sultani?
Ni jina tu ambalo wamelitunga sio muda mrefu.
Au sio? Jina lako kamili, nipe majina 6 kamili.
Majina 6 kamili. Hamis Muhammad Ali Kibondo Kitondo Kidindi Kibanda.
Bonge la ukoo hilo.
Yeah.
Au sio? Eh bana, unakaa na washikaji, sio? Ukimwona mwenzako anavuta kidney utamshauri kitu gani?
Sorry? Can you repeat kidogo?
Nimeongea Kiswahili.
Kidogo.
Okay. Unakaa na washikaji, au sio?
Ndio. Ndio.
Ukimwona mwenzako anavuta kidney, utamshauri kitu gani?
Yeah. Nitamshauri aje kwa sababu ni kitu ambacho kina athari kwa afya zetu. Na
Sasa yani hata serikali inakataza yani.
hakika kidney.
Ha? Yeah. Yep, mtazamaji wa Zinjibar TV, bado tupo katika maswali yetu ya kawaida. Vipi?
Hapana kusema kweli.
Kisha niambia unaitwa nani?
No, haivuti.
Unaitwa nani?
Faiza.
Faiza. Unaishi wapi?
Chukwani.
Darasa la ngapi?
Form 5 art.
Form 5. Ati. Hebu nitajie mfalme wa mwisho kutawala Zanzibar anaitwa nani? Faster faster.
Anaitwa
Anaitwa nani?
Said Barghash.
Said Barghash. Hilo tu. Wewe ati. Aha.
Meso historian lakini.
Tuachane hizo stories za history. Twende hapo kwanza.
Said Barghash.
Oh my God!
Bas, watu wa majina matatu tu.
Shalisahau la.
Sharafa eh.
Hizi kutokana na sisi kwetu
Kwetu hapo nazungumzia kwetu. Eka mguu vizuri kidogo. Kwetu hapo yani.
ni Arabian in nature.
Kama Ali Asira.
Alihasira
Mwarabu naye pia.
bila shaka. Yaani sisi kwetu tuna uasili fulani wa Kiarabu Arabu, kwa hiyo tumekopi zile homoni zile.
Ukiambiwa high vision. Una school high vision unafahamu nini?
Nafahamu kwamba to be a center of academic excellence that produce youthful that can be, yani wanaweza akawa ni msaada tosha kwa skuli.
Aha.
Ndo our vision of our school
Bana we.
haswa kabisa, na uhakika
Una uhakika? Mimi nilikwambia professor.
umebahatisha.
Mtoa zawadi njoo. Mletee maji professor wewe kutoka skuli gani vile?
Highview School of Zanzibar.
Highview School of Zanzibar. Kweli walimu wanaitendea haki skuli kwa sababu umejifunza lugha hapa hapa.
Nimejifunza lugha zote hapa hapa.
Nitajie rais wa Uingereza anaitwa nani?
Joe Biden. Rais wa Uingereza? Prince nini
Rais, nataka rais.
rais simjui.
Je. Basi poa. Unaitwa nani?
Anwar Mwinyi.
Nani?
Anwar Mwinyi.
Rais wa Zanzibar, rais wa Uingereza, United Kingdom, UK.
Hamna.
Anaitwa nani? Kuna nani?
Malkia.
Sema nimetisha.
Metisha.
Eh bana, ukiwa unakaa na rafiki zako wanavuta Kidney, utashauri nini ili aache?
Waache kutumia kwa sababu ni hatari, inaleta madhara.
Mtoa zawadi njoo faster, unataka chungwa, unataka maji?
Maji.
Nikikupa pineapple na nanasi utakula nini?
Moja hilo.
Moja.
Yeah.
Mletee maji huyo. Ana vibe la kutosha. Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama kawaida tumeweza kuuliza swali lakini tumepata jibu lake kwamba Uingereza ama UK kule United Kingdom hakuna rais, kuna queen ambaye anatambulika kwa Queen nani?
Elizabeth.
Elizabeth. Una uhakika? Bana vipi?
Fresh.
Unapenda kukaa nyuma nyuma yani?
Si sana.
Bana. Hebu niambie, ikiwa rafiki yako anavuta kidney utamshauri kitu gani?
Kidney haivutwi.
Inafanywa nini?
Hivyo ndani ya mwili.
Da, baba unaonekana genius kweli kweli. Tuachane hizo story. Hebu tuje huku. Mfalme wa mwisho kutawala Zanzibar anaitwa nani?
Sultan Jamshid.
Aha. Jamshid
bin Abdullah Al-Hussein Al-Said.
Jamshid bin Abdullah bin
Al-Said.
Al-Said. Sema nimetisha.
Nimetisha.
Yep, mtazamaji wa Zinjibar TV, kwa mara ya kwanza kabisa swali la kihistoria nimeweza kujibiwa kutoka hapa hapa na ni mwanafunzi wa hapa hapa High Vision School. Unafahamu nini ukiambiwa school slogan?
Nikiambiwa school slogan nafahamu kwamba ni statement ambayo imebase katika kukamilisha malengo ya skuli.
Toa sauti ni una vibe yani.
Nikiambiwa school slogan nafahamu kwamba ni statement ambayo imebase katika malengo ya skuli. Yaani njia za skuli zote zimebase katika ile statement yenyewe.
Unataka kuwa daktari wewe?
Naam. Ndiyo, nataka kuwa daktari.
Kwa nini?
Kwa sababu nahisi ni kwa daktari nitafaidika mimi pamoja nitafaidika na jamii yangu kwa ujumla.
Lete maji. Mtazamaji wa Zinjibar TV, swali langu limeweza kushukuliwa, lakini mtoa zawadi sogea uweze kuwapatia maji.
Asante.
Unashukuru?
Naam.
Mo hayo. Wewe Simba Yanga?
Mie Simba.
Kumbe tuko pamoja Simba.
Aha.
Ah?
Naam.
Sema hang.
Hang.
Hatari sana. Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama kawaida tumeweza kuuliza maswali wanafunzi, lakini pia kuweza kuwachomekea maswali vidatu tofauti. Tumeanza form 1, form 3 mpaka tumefika hapa form 6. Tumeweza kuuliza maswali ikiwa mwa sayansi lakini pia kihistoria. Swali ambalo la kuchomeka zaidi lilikuwa ni uvutaji wa kidney. Kidney sio uvutaji, eh? Kidney ni tunavyofahamu ni figo. Wanasayansi ameweza kunijibu kwamba kidney ni, anashauri wenzake kwamba wasiweze kuvuta. Lakini sina la ziada, mtazamaji wa Zinjibar TV. Tukutane tena mara nyingine. Nyuma ya kamera kuna Mswili, lakini director wangu na mchanganya picha ni Ali Asira. Kiupande wa floor manager ni Mansur Arrawah, lakini pia mshika zawadi ni Muhammad na dereva wetu ambaye ameweza kutufikisha mpaka hapa Chukwani ni Ali Migomba. Huyo Ali Migomba mwenye vibe la kutosha. Shukran sana watazamaji wangu, shukran sana Hanat Hafiz popote ambapo unatuangalia, lakini pia shukran sana Sheikh Salim Marzia, mkurugenzi mkuu wa Zinjibar TV. Kiupande wa watazamaji siku ya leo sitowataja wote kutokana na time. Tukutane tena mara nyingine. Jalauni OJ, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800.
Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717850800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.